Zinakuwa explain mpaka nakumbuka kuna siku jo junior ashai ndesho kitu kadogo hivi. Cheki hivi nikaangalia left right. Nichukua wet wipe nikapangusa. Cheki nikapangusa jo nikamvalisha. Iko nini?
Iko le toka teke. Kuna Anmathu.
I think the first there Anmathu alituambiaga juu yake na pia hata ile raya inaitwa Rapture kumetuambiaga juu yake ati ingine watu ichapa alafu raya ndio iko hapo na kurusha juu inatoka
Rapture.
Inakupeleka juu.
inakupeleka mbio kabla ati kisha hit ni hivyo.
Kabla keyo itike.
So kuna hii story ilibaki imetokea na nilicheki jo ilikuwa imefanya Robo, you are feeling some type of way.
Yeah.
Zag pia nilisikia amesema oh shit. So story ni kuna nini P2 fake zimepatikana.
Yeah.
Yeah, so you dudes are not practicing coitus interruptus out here. Mko busy just pouring into the cup of life. Eh?
You know.
I got the butter, bring me a cup.
Eh?
Ama tuichange ni I got the mboro. Bring me a cup. Yeah. So hii history ya nini the Poisons Board, eh?
Mm.
Also poison, they release statements so rarely. Like the last time wali release statement walikuwa natishia nani? Inaitwa nani? Bobo yetu itwa nani? Gashao.
Mm.
That's how rare they are with these statements zao. But yes, walibaki wame release statement wakisema that nini kuna pills fake. And yeah, mnachukuaje? Because I think this is the same week pia ile tumeconfirmiwa that nini zetu ni fake, zinaitwa gauge pia ni fake.
Gauge. Mm.
Yeah.
So ilikuwa ni fake Postino 2 pills hit Kenyan market as Pharmacy and Poisons Board flags falsified batch. So mnafikiria nini?
I have a few questions.
Yeah.
Unajua lazima kukuwe na kitu ili raise alarm ndio waende wa find kitu fake.
Mm. Mm.
So what led them to find out that there's a batch that's, unajua, inapimwa ama watu wanameza na bado wanazaa? What is happening?
Mm. Inaweza kuwa pengine hata ni dem ana experience, no, so alimeza test hii ikai P2, ina ka P3,
Nasikia hii I test ni kaa inaweza.
Yeah.
Yeah, 'cause haiwezi tokea tu hivyo eti out of nowhere you are recalling Teslas without knowing eti kuna mbili zilikuwa za accident, brake zilikataa, so we are recalling all the batch that was made in,
eh.
Yeah.
you understand?
Eh.
So for them to find, how did they come to the realization that hey, kuna hizi
Mm.
I think ufanyaga zile random test, eh?
how?
Because hapa anasema
Mm.
in their release anasema the board detected a falsified Postino 2, misleadingly claiming to be manufactured by Gideon Richer.
Oh shit. Oh, okay.
The falsified product was found in circulation in the Kenyan market. Maybe vile tu unaweza angalia kapil kakitoka, it's supposed to be white. Maybe this one is looking creamy.
Yellowish. And there's nothing black attached to it. Eh?
So of course it's creamy, it's supposed to be white.
Okay.
Kuna kuanga na uto tu for when it comes to quality control, even dawa fake, maybe those guys wenye wako side ya manufacturing wako tu sawa, but kitu ilinibamba nao sio wanajiita the Pharmacy and Poisons Board, at into brackets the board.
Mm.
Oh. Yeah, but yeah.
The board. So hizo vitu zimekuwa, I think kama kuna watu wenye wamemeza anything that is not manufactured by Gideon Richer.
Mm. Mm. Making Gideon.
Alafu najua kuna nini sa dem pia niko sure alipiga raya. Si nilikwambia nilimeza. Ya Postino nilimeza ndio ilikuwa baya. Si ati nilikuwa na kutrap.
Ndio hiyo saa mwafu nakwambiaje, effect ya hiyo kitu, kukuwa hizo mapitu fake ni vitu zinaweza kuwa declared national disaster.
Tuma za watoto.
Jufikiria hizi makampo mademolo wamezipop, alafu sasa uende kwa mtaa mademo wamezipop.
Yes.
Unajua kunaga kitu uzwa sana on Saturday asubuhi, Sunday asubuhi
Monday
Kama hiyo.
na Monday.
asubuhi.
Hata si asubuhi, the entire day, kama mapitu waga zinauzwa serious.
Oh.
Hata utapata hizo mafamasi mob ma 24 hours. Hiyo ndo kitu wanauza mob Friday, Saturday, Sunday, Monday. So fikiri watu wamezipop, wamepop wakijua yuko poa.
How much is
Alafu kidogo pap, missed period.
Yes.
Ai. Alafu ukienda kwa jamaa na wika, but nilikupa do ya P2.
Mnakosana.
Deme nilimeza. Uongo, nataka kunishikanisha. No, noma zinataka kuwa mingi hapa.
I'm not ready for a baby.
Juu kama wamezidiscover saa hii, tuko mwezi gani? Tuko August. September watu wanaenda kumiss ma period hapa kwa kitu ingine. Ai, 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 ai. September? Ngoja uone vile kesi zitakuwa mingi. Mademu itakuwa ni shock. Wengine watafikiria ni delayed nini, but
Alafu hiyo ndio kitu mbaya na Kenya jo. Kila kitu ni fake jo kwa hii country jo. Lakini which one is worse, a fake postino ama fake condom jo? Kumevaa condom haikai imetoboka, kumbe imetoboka.
Fake postino.
Which one is worse?
No.
I think nini?
Kwa sababu postino umeamua kavu kavu. Kama ugonjwa iko, Yesu Kristo damu yake.
Vile umesema hivi.
Nini a fake postino, I'll go for a fake postino any day. Hata by the hata nimejua ni inaitwa postino, inaitwa P2.
Hata.
Cause you know you can terminate pregnancy. Huwezi terminate nini STD zingine. Yeah. So if it's a nini and you're exposed, ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Si ndio tunasema which one is a oh, so you are saying a fake condom is worse, si ndio?
Yes, yes.
Yeah.
When you guys started mentioning fake condoms, I was kidogo nimechanganyikiwa cause sijui kama mme.
Tumeingia area yako.
Oh yeah, by the way hiyo ni area yangu. Hapo hivyo.
Hiyo ndio una dominate.
Hapo ndio
Expert.
He's very sure about it.
hapo
Hebu tupatie expert analysis.
hapo no, hapo mi ni kulia tu miulia cause bei maze. Hiyo bei ni eish,
How much?
Kubali mtoto.
60, 630.
630 for a nut.
Yes, 630. Yes.
Sikiza nini?
Cause ni hiyo 3 pack. So unless unataka kwenda local.
Yeah.
Hey, price may change.
Eh? Cheki.
Eh?
How do you know Adudos never bought diapers? Sikia, Sasa sema 630 ni express, tuko zile za shapanguza mavi na pesa.
Shit. Mi kuna
Jana zile.
Kwanza, utanikumbusha story.
time nilikuwa nasikia pff, najua that's 30 shilling.
At
Sikia.
Nilikuwa nasikia pff, that's 30 shilling.
Yeah.
Alafu akitolewa, sio amepoop. Akitolewa akienda kwa hii ingine anaikojolea hata before. Like kwa hiyo
Diapers.
unatoka nje don't na, and then wipes.
Hiyo diapers zinakuwaga expert.
Diapers. Na wipes.
Kakiguzwa tu hivi, shakatupa huko.
Kuisha.
Zinakuwaga expert mpaka nakumbuka kuna siku jo junior ashai ndesho kakitu kadogo hivi. Cheki hivi nikaangalia left right. Nichukua wet wipe nikapangusa. Cheki nikapangusa jo nikamvalisha. Iko nene.
Iko le.
Yes.
Handle your shit.
Yeah, handle your shit.
Akina mwambia sikudanganyi.
Sasa nikisikia sana tunaenda juu ya 630 niko hey.
630.
Yeah, hapo ni literally 630 marchia. Sasa hiyo nini?
But diapers were normal. But mwafe, kuna kitu kumesema ati nikaa kujipanguza na do. Nakwambia hiyo story back. Baadaye tu hapa.
Yeah.
Taileta.
Kwa sababu ni lini? Wacha to go back to Zack. Yaani condoms zimefika 630. Yeah.
630.
630.
Si tulitoka zikiwa 10 bob jo.
Chwani.
I think kitambo ilikuwa 10 bob.
Okay, so eh?
Hizi tatu. Sikizeni jo. Siku za kale. Siku za kale.
10 bob mwaka gani?
Ngoja jo. Sikiza jo. Siku za kale.
Ati siku za KANU, siku za KANU.
Kwani ni kando?
Siku za kale.
Kwani mlipewa during campaign?
Kwani trust ilikuwa pesa ngapi for a very long time?
Kibaki tosha.
Okay, so yeah,
Trust ilikuwa
Si hatujui, wewe tuambie.
kwa 30 bob, eh?
ilikuwa ka 10 bob. Alafu zile ribbed ni 30 bob. Ribbed ni tarba. Alafu sikiza. Hiyo time ilikuwa Durex ilikuwa inatoka kitu kama 120. Na Durex iko like asipokupatia na uko na Durex, hey! Niko na Durex. Nipe tafadhali. Yeah.
Unajua mwafa nilikuwa najua atatuambiaje, eh? Vile ametuambia story ya diaper ya mtu alichapana ka nini. Azotobia ati mwafa shadunga Durex yake. Alafu dema anakataa, mwafa anaitoa alafu anairudisha kwa paka na
To be reused.
Zi azi. Hapo tu ni kunyonga na roho safi. Na hapo hawezi ni judge robo.
Hapo nanyonga tu roho safi, at least isikuwe wasted.
Mwavu ndo wale ashaitumia, amenunua hizo expensive hii wiki.
Like
Amezipeka pale kwa dustbin, eh. Alafu kuna odi inamwambia, next week na come. Anda anazichukua anaziosha, anasema, "Shh, atazitumia tena."
Mwafu ulikuwa na buy wapi?
acha.
Mi kulikuwa na stigma sana ya chemist.
Asi mimi kile nataka kuunderstand. Mi kile bado nataka na unaweza niuliza swali yako. Hii ya Zack 630 ni gani?
Hani,
See, actually, it's not even 630. I think it's 670.
Hiyo ni Trust, ni
Gani?
Durex.
Durex.
Yeah. So kuna hizo, like there are three flavors. Kuna 670, 630, and then kuna ile.
Flavor.
Yes, the different flavors.
Unajua condoms zinafaa kuadvertisiwa. Je, unataka kusikia utamu bila kusikia utamu halisi?
So kuna ile Featherlight,
Tumia 630.
Aha.
the thin one.
Yeah, eh.
It's more expensive.
Mm.
Yeah. So
And I'm sure your featherlight is just in your mind. Inakuwa tu the same bullshit.
it's just in your mind, the same bullshit. So like a couple of okay, let me not put the timeline to it.
Unajua kikuandikia featherlight. Yeah.
But juzi juzi ndio for the first time vitu zilikuwa mbaya, vitu zimekuwa mnafaa kunichangia.
Mm.
Yeah.
Vitu zilikuwa mbaya. Ndio nikachukua hiyo Trust ya 70 bob.
Mm.
Yeah.
Yeah, because si kwa ubaya, but this is my second time using that shit.
Trust.
Sikuwa naipenda.
Shida za zake were different.
It has a weird smell I don't like.
Yeah.
Mm.
But vitu,
Kondiko, I think generally Kondiko waga.
Kondiko inawanga tu just funky. Just ina
that's why you need to fuck around with flavors, kuna bananas, strawberry, all that bullshit.
Sasa shida ni unajua siwezi buy sai. Siwezi enda home na condoms.
Kiza.
So
Nashindwa na hii tuko like, cheki.
Zack recommendation.
Kavu is better.
yeah,
Cause we ulikuwa una buy wapi hizo
But buzi unasuka.
Kavu ni poa, mko kwa
za
Kubali kifo.
relationship.
Mm.
Aziz, lazima kubali kifo za zingine.
Okay.
Kazi kifo naye ni
Unajua siku hizi, and then sisi now back in the days tukiwa before gava ingililie kati ikaanza kutuwekea nini
Mm.
hizo za
hizi za choo,
yeah.
Mm.
pubs. Unajua hiyo time lazima ungeenda kwa shop na ukibuy condoms ulikuwa unakaa huu ni yani umeenda.
Mm.
Unajua huwezi buy condoms and then bread, then watu wasahau bread.
Mm.
Wasahau condom, oh umeenda kula mkate, hapana umeenda kukula. So there was hiyo stigma yenye ilikuwa kwa machemist. Nakumbuka kuna time nilienda hapo just across Ngara, there was Bavesh, si ndio?
Mm.
Kulikuwa na chemist ilikuwa hapo.
Mm.
Kuingia nilipata tu hamara.
Mm.
Mimi nashindwa ni buy Piriton, ni buy nini, time inaenda.
Umeacha order hapo ndani.
Arriving in an hour.
Mm.
I need to namwambia najaribu kutoa jina Studded na Starmer.
Mm.
Stop, stop, stop.
Eh.
Walisema tu Studded. Na hiyo time nilitoboka chwani, ilikuwa do mob, na nilijiumiza. Studded. Because sasa I think alafu Studded
Hapo unajua started, unajua mademu hajaituambia kama inaletaga tofauti yoyote.
Mm.
Si assume tu.
ilipasuka. I think juu ya uto to whatever ilipasukaga.
Eh.
So
Ilipasukaga, but so now ulikuwa na get wapi hizo za 10 bob?
But mbona watu wanalia at Kondiko ni expe, eh?
Zilikuwa tu back in the days, Trust
back in the days zilikuwa 10
Kwa
ilikuwa shu,
bob,
shop.
yeah. Yeah, kwa shop tu.
kwa shop ama nini,
Alafu si nakwambia cheki ilikuwa shu, alafu hiyo nyingine, hiyo nyingine ilikuwa 30 bob.
Ile ingine 30 bob. Yeah.
Na cheki linakuja ikiwa studded jo.
Ilikuwa bei moja na Elastoplast.
Imeandikwa tu Trust studded. So Trust studded ilikuwa inakaa like a
Got it.
A bluish,
light bluish, yes.
Yes.
light bluish.
Yeah, uko unanunua, lakini sasa sisi tuko tuna stock maka za gafa.
Yaani
Ilikuwa kaende kaende.
After that nikaendea zile za tulikuwa na huyu comedian wa nini? Msudi. Mfano wetu alisema yeye sasa yutumia GOK.
Mm.
Anasema niko government of Kenya.
Oh.
GOK na sure.
GOK
Vile sana nilijua hivyo. Nilikuwa naenda tu club kuraid hizo nini? Kuraid hizo box zao.
za free.
Alafu sijui kama mnakumbuka ile time ulikuwa mnaenda pahali mnabongeshwa juu ya ngono. Mko sasa vijana, mjue ngono unaweza pata magonjwa ya zinaa. Sasa chukueni box, napatiwa box juu umekaa nayo 3 months. Haujaitumia yoyote.
See, kuna
Umekaukiwa Nairobi.
Unapanguzanga damu.
Unapanguzanga dust unairudisha.
Kuna ile ilikuwaga kwa wallet mpaka imekuwa flat.
Umeikalia mpaka imekuwa flat.
Yeah.
Kunakuwaga na hiyo umeweka kwa wallet.
Unasema ati mpaka grease imeisha.
Hadi lebo imetoka.
Haujui hata ni make gani sasa.
Expiry date hakuna.
Expiry date. By the way, kuna condoms nishaibeba zika expire.
So je ni ile unaona vile Priska States na kwa I wish a nigga would. I wish a bitch would.
Isha bitch wood, man.
Oh shit.
Huh?
Yeah.
Yani
Lakini I still miss those days. Mimi na misigizo siku zile like ulikuwa lazima uwakie ngono kuitafuta.
Kuitafuta.
Hii siku hizi vile iko readily available, jo naogopa. Hata nichikia ati HIV rates za Nairobi zimeanza kugo high compared to kitambo.
Yeah.
Really?
Kuna time hii time yetu ma millennials na nini ilikaa ikadip.
Yeah, zinakuwa high.
Ilikaa ikadip juu kulikuwa na hiyo fear.
Uogopa.
Alafu saizi sasa madem ama ni madem wa older wakakama wakadanganya madem wa young that we gawa tu.
Siwezi imekuwa. Unaweza Governor
So ama madem wakaanza kugawa ovyo ovyo. So in the process hizo rates zimeanza kuenda juu.
So when we are talking about condoms, I'm going to tell a story that I'm not supposed to tell. But tafadhali, I know you watch the show. To assume tu haujaona hii story.
You're hoping is a woman.
So yeah, it's over.
Yeah.
So mimi sijawahi enda kwa counter kubuy.
Mm. Mm.
Yeah.
Like rarely sana kubuy. So mi ni mtu wa Carrefour. So
Na kitambo.
kitambo ilikuwa ni
Oh, inye siku hizi unaweza
Inakuma.
Si ndio
iweka tu kwa cart.
yes, unaweka tu kwa cat ya
unaweka kwa cart.
Kwa Glovo tu.
Glovo tu inakaa.
Inakurukishia hiyo aibu.
Yeah, inapunguzia hiyo nini.
Oh shit.
Kitambo unapeleka erection kwa shop.
Enyewe tu.
So
Damn.
Eh.
nisha make purchases zangu kama kawaida. Then the last purchase nimemake ni like maybe let's say last month. Na hiyo month niko in a situation na mtu, right? Hatuko kwa hiyo situation sasa, ndio naweza kutell hiyo story. So kuna siku anatry kunibuyia shopping. Like unajua vile unaweza kubuyia shopping ya the whole month. Ametry kubuy nini, ametry kunisendia do. Haikuji. Akaniambia wewe do hivi, nipatie password yako ya Carrefour.
Oh shit.
Ni buy zikuje kwa nyumba. Me without even thinking.
Frequently used items.
Nini no, pinned items.
Frequently bought items. Yeah.
Pinned items.
Yeah.
So unapata ziko hapo hivyo. But remember, we've been in a situation for like 2 months.
Yeah.
Na last month ameona purchase ya a pack that did not involve
Mm.
Yeah.
hakukuwa involved.
Ah.
I had a hard time to explain how
Mm.
Because of your hard times.
yeah. I had a hard time explaining.
Because of previous hard times.
Because of
Previous hard time.
Yeah. So yeah, it was complicated, but yeah. Niko sure ataona hii story atashinda. Fuck are you telling the story for?
Yeah. Oh.
But yeah,
Yeah, but mi just sijajua ati siku hizi unaweza shop condoms online tu.
kila kitu.
unaweza.
Me
So ukisikia nikibonga juu ya 10 bob haelewa. I'm old school, man. Mimi
Enzi za KANU.
Eh.
nilitoka enzi za kale. Hizo enzi ko tunaendaga VCT, unatoka VCT unapatiwa box. Kwa hiyo uko like sasa sina beba bag ya kubeba hii kitu. Mpaka unaenda VCT na bag ya nini? Unamaliza na zile za gava.
Ureka stock.
Kuna comedian fulani wa States alikuwa na hiyo joke.
Eh. Mm.
Teliana mahali akapatiwa a box full of condoms. Alafu akalishinda like, who the fuck do you think you're dealing with? Ati nafikiria yeye upata so much pussy that I need all these condoms.
Basi mm.
Eh.
Yeah.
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 Uko unatoka gapo juu uko, watu wa VCT, ningekuwa naishi hivi kweli?
Eh.
Ningekuwa na bahati ningerudi hapa kweli?
Eh.
Yeah.
But yeah.
Yeah, those were the days, man.
Crazy. Those were the days.
Yeah.
Yeah.
Mm.
But yeah, saizi
Yeah, Zach is a man. By the way, umechanua watu wengi sana. Do not share your
Ah, hiyo nini wanoma.
password.
Kuna ingine si mtu aweza enda kuonaga items.
Clear history.
Ah.
Buy again. Kwanza hiyo inakuwaga
Sizima na
Ati ulikuwa imeandikwa buy again.
buy again.
yes, inakuwaga buy again.
Yeah, inakuaga Glovo.
Eh. Eh.
Glovo kuna kuaga na buy again hapo.
Hata hizo apps eh.
Yeah.
Kuna mtu alienda niyo noma. Ati si mama amepiga shopping.
Eh.
Alafu pale na kabla aweke anajaza cart. Alafu kabla maliza ambiwa These ones go frequently with the hata huyu jamaa akipigaga shopping hii pia.
Inaekago. Oh.
Hii ni ya nani? Inabidi anajitoa na noma. Siku nitishia beshte yangu fulani. Inabidi tafute kajenziana mtu.
Alafu siku hizi kushikwa ni rahisi, 'cause nakumbuka majuzi ilikuwa when like it was Wednesday night. So Wednesday night kuna nini ya big shout out to boy anaitwa Amenya. So kuna mzigo fulani Amenya alikuwa amenirushia. Alafu nilikuwa najua nikiambia wife ataanza story mingi like so nikamdanganya mimi naenda tao. Kwa nimeenda side za airport. So je niko nini nini, alafu nasikia zile za so what is happening at the airport?
Shit. Alijuaje kwa hapo?
Si hizo nini like tuli I think ukiadd Apple, ukiadd family like hizi
See, tags.
Yeah.
unajua Apple Music.
Yeah.
So Apple Music unaweza ukiadd nini unaweza cheki location za watu sijui what what.
Watu, watu,
So alikuwa ananiona najua mimi niko huko jana ngojana jo.
Airport.
Niko na ngoja za whistleblower. Alafu najua pale airport pia huwezi enda Amenya amenituma. Itakuwa hey. Who's this guy? Yeah, but it went well. Big shout out to Amenya, a true one, man. Yeah.
Okay.
Na
So yeah, but siku hizi I think kucheat siku hizi pia ni hard, man.
It's hard.
Nikushow vile
Yeah.
It's a lot of ni headache.
locations.
Yeah.
Ni headache. Wacha tu ukae na huyo mtu mmoja.
Kwanza AI itakuwa na ujinga.
Nishai kushow ule boy.
Kama wewe si mtu wa kupenda kujibu maswali, yeah, just leave it alone.
Nishai kushow nini? Ule boy alikuwa ameweka email yake kwa phone ya wife na alikuwa amesahau. So every time you use Uber, what does it do? Send you a receipt through email.
Email,
Yeah. Boy alikuwa amesema ati ameenda outside the country.
Oh, hiyo raiko yako.
Then ika entreat Uber trip to Buruburu. Burundi was Buruburu. And then
Burubu.
Ninja ika arrive back in Kenya. Ikarudi Kenya, ika trip. How was your trip to Buruburu? Merudi na suitcase. Sijui kama hata alikuwa ameomba sticker. Bujumbura.
Ya Bujumbura.
Yeah.
And I love Bujumbura.
Siku hizi unaiprint.
We sasa anashindwa how? How, man, how? But digital footprint.
Who snitched?
Mi nini
Who snitched?
Kwanza kushare.
Glovo yangu mwingega pale tu kwa Glovo. Hiyo story ya buy again. Hiyo buy again itaingiza watu kwa shida sana jo. Hiyo buy again.
Even kitu ingine ni photos. Naona hizi Google Photos. 'Cause umeallow hapa hivi, allow location.
No.
Nakwambia how was ile kama mwafa alisema how was JKIA 2 nights ago?
Yeah.
Recommend to other people. Alafu sasa unajua ina come to all, inakujanga kwa all nini zenye ziko attached to nini the email.
But so ilikuwa hiyo.
But
So now we have fake Postino and we have fake alcohol, yes?
yes.
So hii story ya alcohol mnaichukuaje? Because me, if I was to, I can even go further and say we have fake soda. Ushai notice hizi soda? I don't know. I mean, is it in my mind? Mufilka, especially the big brands, Coke na Fanta. What time unakunywa Coca like hii ni Coca-Cola kweli? Coke ni nini wagapi? The factory iko wapi? Because iko
Factory iko wapi baby?
hii inashindwa, hii ni kama imetengenezwa pale Kariobangi jo.
Ni baba dogo. Ni baba dogo.
Bottlers, si kuna moja iko hapa karibu na airport. Ile barabara ya kwenda Eastern Bypass huko.
Yeah, so before tubonge juu ya liquor, ushai get your feeling unakunywa soda una feel ni kama
Kuna bottlers kadhaa.
Kuna vitu mob, soda, maji.
it's very different sana.
Unajua mimi ni msee wa kubuy maji.
Maji nayo imefekiwa.
Maji imefikiwa to the max, yani mpaka right now you don't know how like to stay safe.
Maji imefekiwa.
Unakunywa tu maji.
Zio, so unabuy Keringet alafu unaiboil basi.
Maji naenda. By the Keringet ime nini ime, I think that's the brand.
Oh shit.
Ukiona tu umeenda place na kumeserviwa Keringet.
Yeah.
Watu wamespend. Number one, watu wakuwa na nini allegedly kuwa na beef nayo ilikuwa Dasani.
Yes.
Yeah.
Watu wakaanza kuepa Dasani, wakabakisha Aquamist na Keringet.
Mm.
But kuna hizi brand funny funny because siku hizi watu juu ya nini maji kutokuwa pure, unapata kuna biza maji watu wamejifungulia za refilling.
Yes.
Mtaani za refilling.
Mm.
But unaona ai hiyo maji vile inakaa.
somehow bluish.
Yeah.
Check, yeah.
Yeah, 'cause yeah, at least maji, kitu moja ni waga niko sawa ni mi naweza kunywa hiyo ya tap.
Kama
So 'cause hiyo ukibuy alafu ikuwe ni ya tap, Johnny, ni serious.
Ni serious. So saizi imeanza kuendea like hizo za whatever store I'm buying from, if it's Carrefour ama Naivas, ni zile wanajitengenezea. So if anything goes wrong, I know it's them niggas.
Oh, zile pale. Mu prefer zile nini, zile carbonated water. Juu ukifungua kwanza utasikia sound pap, alafu nikitoatoa
Utasikia. No, wewe unasema unacheki saa mi nanunua like
ile kubwa ya
Ya kukunywa tu.
yeah, so hizi ni nini expect?
hata hiyo by the way kwa super waga better. 'Cause at least unajua imepitishwa hizo ma system hapo.
One mali wanatoa.
Yeah. 'Cause mi hata nikienda kudoze, mostly nikienda kudoze waga lazima nichape like a glass of water. Chiki. So nza try kuimagine nini. But so hiyo kuna time unasikiaga soda ni fake. Alafu sasa saizi alcohol nicheki kuna mlami fulani
Alcohol.
Kuna unga, hata unga ugali yenye ilikuwa inaambiwa ni fake.
alikuwa anasema juu ame
Yeah, I don't know if unga was ugali was not ugali, I didn't know.
So hii Kenya Bureau of Standards wanadu nini jo?
Sijui.
Kuna hizo sticker zao tena ni fake.
Kuna wase wako nazo.
Hizo sticker pia.
Kuna wase wako na hizo sticker.
Unachekishako, kuna watu wako na hizo sticker.
Pale si zinajengwa light industry pale. Baba dogo.
'Cause siwezi kudanganya, like kuna time ile mchukuaga like kitu kaa Coke hivi, utafikia hata wametulipa. Chapa hivi unasikia ile Coke ile ya ukiwa mtoi. Like pure Coke, unachapa Fanta una feel, alafu kuna time utaichapa uko, hii kitu kuna kitu ina lack. Like ina test, unafikiri ni Coke Zero na si Coke Zero. So time ndo unajua hii ni mchezo ya Nairobi. Alafu unaweza ipata even kwa restaurant respected. But then unakumbuka that Kenya hii restaurant respected inaweza kuwa with a very scrupulous general manager.
General,
Unscrupulous. Unajua?
Anafungua branch yake.
So ira inaweza kuwa tu ina buy tu kutoka kwa best yake. So vile Kenya games huwa. So just because umeenda a reputable place does not mean that the drinks are legit ama yeah.
Kuna kiwi fake.
Si uishi ni kwa zile za kwa jina la Yesu Kristo yani. Sisi yani ni but hii alcohol kuna ulame kwa nasema ati amepuke design nyingine. Alikuja hapa kachapa jo Jameson nyingine jo. Kumbe ni James sana, you got some shit. Amekunywa vitu zingine zile
Jemos sana.
Jemo, ni Jemo, nilipata Jemo.
Jemo sana.
But pombe kuna watu hata kuna raya mabeshte zangu wenye si washa nao.
Ashindwa.
Wanasemanga they cannot take brown liquor. Wanatakanga tu clear. Hizi vitu zimeongezwa rangi hizi.
Oh, kwa sababu hiyo brown.
Yeah, kwa like, hapana, hii tumeishuka.
Na hizo clear hiyo ndo zinatengenezwa kutengenezwa.
Kuna, Na tena hata hizi clear, na tena hizi clear nikasema, okay, wacha tu nini hizi, but wacha tu stick na super. But tena ina depend ni super gani. Yeah, just not just nini zenye ziko recommended, although pia EABL wako na kuanga na nini yao ya kuorder.
Nile inakuwaga ile.
You can order directly and
Oh.
Direct, yeah.
then they deliver them to you. But sasa you cannot just go to any. Sana sana utapata this fake stuff kwa wines and spirit. Yeah. Ona shanga, kuna area moja hapo hivi ukiangalia bei, ai, hapana, that's too cheap.
But history ya bei waga tricky.
Very cheap.
Unakumbuka ile time tulienda ile road trip ya enda road trip fulani ile na wale mabikers. Zoma size za Suswa. Ucheki bei ya petroli Ngong. Ngong bei ya petroli ni cheaper than Nairobi. Na Mombasa gani iko closer to Mombasa?
Nairobi alafu
Si ni Nairobi jo. So tulikuwa pale mpaka tunashindwa like, alafu ni cheaper na kitu kama like between 6 bob na 8 bob.
yeah. Na 8 bob.
Mnanikorogea nini?
And then like from one petrol station to another, yani nika kuna
So I don't know.
Inaenda ikipungua.
inaenda ikipungua. Uli notice?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa National Oil.
Kulikuwa hata na hizi zingine, kuna ma oil zingine jina
Hata hizo zingine.
How come?
fani fani. Ngong.
Go.
Go.
Huko Ngong, huko ni kugongwa.
Yeah. Sasa unajua inafika hivyo inabidi sasa ucheze chini kuzunguka pale za unaweza try kusave hiyo 4 bob. Alafu ushtukie tu
Gugugugu.
Yeah, alafu hata raha yenyewe kuuliza kunafikia discount inatoka wapi?
Gari anze kuhoa kaa mimi.
Cheki, discount ya kutengeneza engine, buda.
Yeah.
Katoka.
Tengeneza engine na hiyo discount. So I think Kenya is such a country of fake stuff
Yeah.
But alcohol is faked a lot
that I don't know, man.
Mm.
because
But saa hiyo ya huo mlami ndio bado sielewi.
mean
By the time you're puking from alcohol poisoning, juu nini, si alcohol ndio inafaa kuua dude, like see, you understand?
Alcohol ndio inatumikaga kuua like bacteria, vitu kaa hizo.
Usapata maybe hata iko na maji, imetengenezwa na maji chafu, imetengenezwa na ushachiki vile
But
Chemical composition.
nini, maybe unajua vile su angaliaga wase wa chang'aa tunawadharau. Chang'aa ushano vile kutengenezwa mpaka na ngodha. So unapata raha imegraduate from chang'aa to Jameson, bado hajaachilia ile ngodha.
Even dead rats.
Bado inarusha hiyo ngodha kwa Jameson. Unacheki? So I think hizo ndio comes na affect wase. Alafu unajua wase wa chang'aa waga hawajanaga rights. Hawatu watende vibaya wanaga rights.
Yeah,
Si hata ukizima taa sitaendelea kunywa.
Ah, si tuendelea.
Kumbe msee ni blind.
So I think hapo ni
But kuna msee alini explain here hizo companies, zenye manufacture alcohol ama zi brew, sana sana ziu sack watu wengi sana because of consuming the product, because they can get the product easily. Unapata wengi wao kuna kuanga na a lot of wasi wenye wanakuanga fired sana sana, they know how to, they know the formula.
They know the formula.
Oh.
Yes.
So wanaenda kuzitengenezea. Sasa wana skip a few steps.
Yeah, so we regroup. My ex for those companies, eh?
Ex-brewers.
And see you wanaweza tumana ni aje, si unihepeshe hii nini.
Chicha.
Hizi za maybe siku hizi hata naona kuna time walikuwa na make ni balozi. Kuna time balozi some plant mse kijali tu beer.
Kona mamtungi.
Me, I thought you were safe. Beer jo, hadi beer.
Okeja, yeah.
Yeah, kwa keja. So of course I'm not saying balozi ni fake.
Hiyo pia.
Whatever alikuwa na make, alikuwa naeka sticker ya balozi.
Oh.
Yes.
'Cause hiyo ya nini? Hiyo vile mnasema bia. Na alafu bia waga brown. Hapa Kenya vile kuna kuwaga na watu wa moto. Gene za koroga bia ingine, alafu niuze kama Moet. Usikia kile shit ya Jay-Z? Ama inakuwa ni gani ile Jay-Z usemaga ati we were drinking nini when you niggas thought it was beer and shit. Kuna kitu moja usemaga, sio inamaanisha inakaa kaa bia. Hiyo ndio naweza kwenda koroga.
Basi bia.
Na itaandika risiti jo. Imeandikwa Moet and Chandon.
Ay, hizi vitu.
Kumbe juu ni saa ni kabia tu fulani. So ukisha nini, ukisha kunywa vitu zile nini, alafu sasa uitisha the bill.
Unawashanda nayo.
Nakuleta hiyo fake na kuslap na bill ingine ya Moet and Chandon.
Jota nilisikia even these Dorime places, eh? These Dorime places. Ati mzinga ya kwanza mkiitisha, it's legit.
Yeah.
Ya pili.
Mawe.
Because unajua what happens kama mshakunywa taste buds isha, mnaenda mkiwa like mki lose senses, taste, touch, nini.
Yes.
So hata mkigongwa ingine sasa, hamwezangi kujua.
Oh, ni Cristal.
Na mnaletwa na nini?
Na ile kitu.
Kumbe ni kitu imetoka tu kwa Wines and Spirit. Because pia these guys wenye work kwa the waitress na nini, kuna yenye ni casual, they just work there on weekends. Kumbe mtu amejibebea mzinga yake jo, ya Dorime.
Si ndio hizo ndo kwa hizo ma wines and spirits, eh?
Yeah.
Umeleta ona, umeleta stock yako poa. So kitambo mostly watu wale walikuwa wanachua, wewe si ndo owner. Wewe unajua stock yako umeleta 10.
Cool.
Then huyo atakwambia hakuuza. Kumbe ameuza kesho yake akaeka zake.
Kaa tano.
Wewe kama unaziona
Ziko hapo.
Yeah.
10. Sasa siku hizi badala hata kuleta zake, analeta sasa zake zile fake. Na hizo ndo zinauzwa. Pa, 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 wao wajali.
Yeah, so nilikuwa natafuta picha ya Cristal. Hivi ndio Cristal inakaa. So Jay-Z anasemaga we were popping Cristal when you niggas thought it was beer and shit.
Yeah. Oh, my style is critical.
Achiki vile vile inakaa nikaa nini? Yeah. So mimi naweza kuwa nawakorogea jo bia huko je nauzia kama Cristal. Kasi hivyo, si kisha pop bottles unaachaga. So your bottle sana ika half Cristal half jo ni beer.
Beer,
Ukisha kunywa ya kwanza oriji, inakuwa nini hicho? Yeah.
Ndo, but mwafe, unajua on the other side, hizo vitu jo zinamaliza watu. Yeah.
Azi sasa ikikam to the fake shit.
Hizo fake, zinatafuna. Unajua unapiga kitu japimwa properly.
Yeah.
Zinaenda zinakula matumbo huko, kuna shortcut mob.
Kuna shortcuts.
Hazijapita hizo purification, filtration zote. Maybe imetoka A ikakuja ikapakiwa. Na ile ingine ni A B C D, pitia hapa hapa na pale.
Yeah.
Ukionaga ukienda pale EABL Ruaraka, unaona zile nini kubwa kubwa za kubrew.
Alafu hapo una mtu anakutengeneza the same thing kwa kakeja. Ai, lazima kuna shot. Zinakula watu mbaya.
Kuna kengine kama tafuna Mount Kenya anaitwa Gathuri Gui.
Mm.
Na watu wamededi.
Mm.
Yeah.
Mm.
I don't know now the real name, but sasa kaliko kamebandiko hiyo
Mm.
'Cause
kamzee mbwa.
Nika gani?
kuna moja hii ni gani robo litutumia jo?
Kama raha zimedai.
Kuna video fulani hapa inakaa inatoka nikaa mkojo alafu inaenda kwa floor, eh?
Kuna hiyo. Mm.
Ama inaenda wapi?
Nio ni bia.
Mm.
Hii ni bia jo, inaenda kwa floor ama inaenda wapi?
Hii ni expensive, eh?
Oh, ni KC.
KC,
Oh.
Oh, Kenya King.
yeah. Ndio hiyo.
Kenya Kenjo inatengenezwa tu na raya fulani jo, ukicheki place yenyewe jo.
Mm.
Alafu jo, hii raya hata inaweza ikojolea jo, ndio ijaze chupa jo.
Mm.
Hizi vitu I think nini, shida ya addiction inakuwaga so messed up that hata uambiwa say this fake alcohol hawatajali.
Ya watafuta kujua.
Watataka kunini.
Hawatakwambia unatupimia, hutaki tukate maji.
'Cause hiyo kuna hiyo video tu robo aliweka hiyo alafu inaenda kwa floor je
Unajua kuna watu kunywa walewe na kuna watu kunywa waenjoy. Kuna nyanane tuletea hapa hivi inaitwa Mattel Ambassador.
Ule dog.
Dr. Rain.
Inakuanga doctors nini recommendation. Ilikuwa na mimi na hapa sijui how many months na kutoka alileta ukiwa China.
Ukiwa China tulimaliza.
China.
Imesha tukiwa na odo.
Oh, nile mulimimina pale nje kwa
Oh.
Kale ka
balcony pale.
This is the second time I let Matela.
the second time. The second.
Anakuwaga ambassador wa hiyo nini?
Okay.
Blue Seal. Na by the way, it's something that au change sura. Unajua kuna vitu zingine ati ukikunywa ama ikifunguliwa ina affect nyinyi
Ukikunya unachenzura.
Alafu mi unajua juu ya the fact that Buddha alikuwa addicted to hiyo shit, eh?
wote. Yeah.
Ifanyaga nikajua hiyo like hizo very cheap zile mtu ukikunywa fanyaga breath inanuka kaa shonde.
Unanuka kama mavi asubuhi.
Cheki.
Asubuhi.
Kuko ingine ile ilicheka ni nani kwa anatuambia juu ya sorghum?
Oh, so ni mimi.
Wani kwa anatuambia juu ya sorghum ati atukinini?
So kama watu walikuwa wanafungaga trao huko chini.
Jo ati juu utajiharia.
Funga.
Utajari kabla ufikie huko msha prrr.
The first thing inafanya jo ni kuachilia zile breaks jo. Inazipeleka retire.
Mm.
Wewe unasema ile time tukiwa GR, tukiwa street hapo tumeingia Githare huko chini, kuna ka huko tu brewery huko.
Mm.
Mainta jamaa amepiga piga, kuna jamaa aliteuka. 2 days unanuka kaa yeye.
Aliku
Unaoga,
Najuaga hiyo shit.
you unanuka kaa.
Najuaga hiyo shit.
ingine noma ni.
Sokoro ilikuwa inaenda kuchukuliwa huko downtown. Huko iko na place moja tu inauzwa.
Mm.
Sikunaitwaje huko? Fuck, nimesahau hiyo jina. Nitauliza maboi waniambie.
Mm.
Kuna mahali ilikuwa inaenda kuchukuliwa huko chini. So ka plan ilikuwa gani Thursdays, campus night, carnival.
Mm. Mm.
So inaenda kuchukuliwa Wednesday huko downtown.
Mm.
Ni mbali huko hivyo kuja na hizo chupa.
Mm.
Fika Thursday wasiona chapa soko.
Unakaanza.
Ukikutana nao the next day wananuka.
Ish.
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa inanuka vibaya.
Mtu nuka
Yo.
Hiyo kitu inanuka
mpaka hata mpaka jasho yako.
Naruka kasho.
vibaya.
Alafu mtu akiingia kwa loo apige number 1.
Bas.
Bro, umfuati.
Mm.
Alafu acha apige number 1 na number 2. 1 week kuna spray na uingi. Hizo vitu.
Sokoro peleka maboys mahali pabaya.
Kuna ingine bado huko maybe valley ama kwa maslums we akunanga viti. Ukichapa toka toka Omanyala style. Enda higher ground cause unajua ni chini. Cause utaweza kurudi. Utaweza kurudi.
Kuna hiyo tuliambiwaga na I think the first there Anmathu alituambiaga juu yake, na pia hata ile raya inaitwa Rapture kumetuambiaga juu yake ati ingine watu ichapa alafu raya ndio iko hapo na kurusha juu inatoka
But toka teke. Kuna Anmathu. Rapture.
Inakupeleka juu.
inakupeleka mbio kabla ati kisha hit ni hivyo.
Kabla keyo itike.
Ikiingia.
So nani Anmathu alikuwa anasema alikuwa anaipiga ana anafaa kurudi.
Ana nafasi arudi tubonge about now fake because she's in the board
Story
Yes.
ya NACADA.
Yes.
She's the deputy, ni deputy?
Oh, yeah.
Nafaa ku reach out.
Yeah, deputy chairperson.
Niko na namba yake, wacha nita reach out.
Yeah.
Eti anachapa alafu
Alikuwa anaichapa yeye na bro wake, walikuwa addicted. Walikuwa wanaichapa wanahepa, wanatoka mbio. Kwa sababu lazima ufike kejani kabla hii.
Kabla ipande.
Yeah. Alikuwa Alikuwa addicted hiyo.
The mother alikuwa anachoma.
Yeah, alikuwa na choo.
Ushaisikia story zake?
Si basi ubuy take away.
Yeah.
Alikuwa hapo hivi as in.
Hakukuwa na take away hiyo time.
Ina take away.
Hakukuwa.
Si ni back in the days jo.
Wewe unachama kama unajua.
Hakukuwa na take away.
Mimi nakwambia kuna ingine waga pale hapo mtaani. Ndo gani ukiangalia watu mpaka ni zombie ne. Nakumbuka gani iliandika mpaka article kwa newspaper moja majuu.
Yeah.
Ikichapagiwa nini ya newspaper ya Europe. Nitukaga Zombie Nation. Brother, ukiangalia watu wanakaa, ukitaka tu kushoot movie ya mazombi, upate watu wale hawa act but natural zombies.
Saa 5 asubuhi.
Yes, unajua hiyo area.
Unajua.
Watu brother, unaweza shoot anytime unataka. Saa 1 asubuhi, saa 5 asubuhi.
Sana sana daytime.
Throughout the day and night wako tu hapo. Ukitaka hata zile zombie wako chini wamekeyo bado utawapata. Zombie Nation. Brother, watu wanataka kukata hizo maji ingine. Zimewatafuna, wengine upatikana tu wamededi hapo chini.
Hiyo kitu waga serious.
Serious.
But sasa unajua ni up to gava kuprotect wasi.
TZ kuna nini, kuna MP wa huko Moshi ameban nini kufunguliwa before 3 PM. I think wanaanza hii wiki.
Hizo ma oh.
Hizo mabars za kuuza pombe 3 PM ndio zinafunguliwa.
Nini Kijabe town hakuna ba.
Kwa asubuhi wasee wako ndi na wanafaa kwenda job, wasee wengine wanafanya construction. Wewe imagine msee amelewa aenda kubeba mamawe.
Wakundi. But Zach, hata Kenya sikunio sheria ya pubs.
Ah.
Hata ukienda super, lakini super wa discipline sana.
Ni from 10 a.m.
10 AM, kuna time ukienda unapata tu imefungwa.
10 a.m. to kuna super zenye they don't sell past 7. Past 7 p.m.
Hata utaenda atakwambia chukua ulete. Ukikam kwa mashine ipiti. Mashine ukata
Oh.
Oh.
kusoma gauge, au automatically. But hizi zingine ma pub za mtaa kuna wale break. Alafu sasa ma zintoa gauge za kawaida za maloto by gauge hizi.
Hizo
Ma wines and spirits au ni 24/7.
wines and spirit.
Enda umo uone.
'Cause hizo wines and spirit kuoperate au uhongana kwa OCS. OCS hukujaga tu kuchukua tu do yake, licensing fee daily, na kama anachukua, we operate with your business, because the law says lazima kama una serve off hizi masaa zenye si around 5 p.m., sana sana nakuanga bar ufungula 5 to 11, lazima ukuwe ni bar, ni restaurant, so unauza food na nini.
Food na kaka.
So unapata a lot of nini wameweka sasa bei za vichwa
Vichwa, true.
na mutura in the
Yeah.
Okay.
name of
Sijui kama mko na time ya ka story ka small ka history ya nini. So hizi ni story nilikuwa na kuzo. So TZ kuna msee alikuwa ni Odijo akaretire. So akiretire, so unapewa kilamsam. Akatoka ushago akaenda Dar es Salaam. Akatafuta biashara ya kufungua. Akakutana maboys walikuwa ma students wake. So msee ni mode. Hapo wase walikuwa ma students wake kitambo. Wao ndio wanamchanua what business to open. Washamwambia business inaingia hapa hivi ni ya bar. Akarusha do yote kwenye kutengeneza bar. But saa ile grand opening, si maboys lazima wa introduce wasee, hey, huu ndio msee amefungua hii bar. So msee wa kufungua bar anapatia wasee bia moja moja ya free. Maboys kujua hivyo akaambia mabeste zao, hey, ukienda pale kwa ule nani amefungua bar mpya utapata bia moja.
Unapoa. Grand opening.
Wase wakaenda grand opening, grand closing. Msee do yake yote ikaisha. Sasa ana biz, ana stock, biz kakufa ya biz.
Ala ya kuleta stock ingine.
At what point ya kwa fact, na bwana.
Baleke kreti mbili za sare ama buy one get one free.
La hasha.
Alimaliza biashara. Akarudi saa mahali kunaitwa Kijiweni. Kijiweni ni mahali watu waenda kukaa chini ku brainstorm. Ana brainstorm na ma students wake.
Oh, kwa mawe.
Wale bado.
Kwa juu ya mawe.
Bado ni wale ma student, amepoa tu nao hivi.
Kijiweni.
So kidogo student ashamwangalia hivi. Kaambia wewe umbwa. Eti wewe umbwa unacheki vitu tulikuwa tunatufundisha shule ilikuwa ni ujinga. Saizi
Oh.
Amemgeuzia.
eti saizi ningekuwa kwa ofisi natanisha kiti.
Oh, Shit.
Nikiwa kwa ofisi natanisha tanisha kiti hivi.
Yeah.
Ona tumekaa hapa hivi tunabangaiza.
Eh.
But huo mode ni ngamwe fulani.
But so far, but
Mode pia akamwangalia. Akamwambia nyang'au wewe. Eti ukiwa class ulikuwa unaulizwa 2 times 3. 2 times 3. Huwezi jibu mahindi tu umejaza mdomoni. Okay, hizo vitu zinasemwa na Kichaga.
Like,
So it's funnier.
Eh.
Eh.
Basically, Alonso, ukiwa class ulikuwa tu umejaza mahindi kwa mdomo, ukiulizwa 2 times 3 huwezi hata jibu.
Eh. Mahindi nikaa taxi ne.
Sasa una ni blame hapo kwa
Eh.
Yeah.
ujinga.
But huo mode alitupa mbao.
But I think we need a session ya ule boy alikuwa na work Safcom na Anmath. I think wakiwa pamoja. Because huo boy, si pia yeye alienda akakuwa mode.
Oh, yeah. Pia ashapitia vitu. Yeah.
Sasa alikuwa yake ilikuwa serious mpaka ati wife yake alikuwa anauza kila kitu by gauge, mpaka wife yake alikuwa anaenda na pasi kwa job. Iron boy asiuze.
Gauge, yeah.
Ati iraya, but the funniest part wake waga, yo, ni story waga ameseti online.
Ilikuwa serious.
Ati ile time alipata ni his Damascus moment. Inaitangwa hivyo? Alikuwa mpanga line jo, anangoja kuingia kupepeta kura. So kura mapangisha line nje.
Eh, ala.
Huyu amemaliza, acha huyu akuje.
Eh. Ni kama mnaenda kuona daktari.
Isa hiya jo ni mlima. Acha huyu akuje. Ati walikuwa wanapanga line. At
Kwa panga line.
Aya.
some point akaona jo hapa, ndiye akaanza kutry ku go back to his sobriety nini. But addiction waga ni it's a motherfucker.
Addiction jo, mwafe kuongelea addiction, ukiget mtu ule yuko willing kuongelea hiyo journey yake, utaona vitu zina mtrigger, alafu uta realize hao watu wajuagi mtu tuwezi acha mtu kwa addicted. It's not about we wacha pombe, we wacha alafu that's it. Atuwe anakunywa. Kuna wale wanaanzaanza, wale unaweza mwambia wewe utaingia kwa shimo mbaya, those ones unaweza, but ule mtu yuko ndani ya gauge, ule truly addicted, intervention yake ni totally different.
And hawezi function without.
Because it's not even about kumwambia tu awache, it's deeply psychological.
Because hata akiwacha na dedi.
Unaona?
Unanya hata akiwacha na dedi, yeah?
Lazima it's a process. Mali hii line na line mbili lazima ziambatane, vile ata de-escalate pole pole, kukunywa ipungue, na vile nini atakuwa anafanya on the
Mm.
It's
way, who's talking to him ama her, nani anamdirect to the right path, nini nini ana.
Mm. Mm.
That's why watu wengi huendaga kwa zile nini, kwa center.
Mm.
Kuna watu enda center, unakaa huko ni madawa, ni mapsychologist, watu wanaongea na we na bado mapsychiatrist wako hapo, ni madawa nini, ina take time ndio uache.
Mm. Mm.
So depending na level, kuna wale tu inaweza kuwa ni hiyo time adetach pole pole kutoka kwa gauge, but kuna wale ni so deep. Na jamaa mwingine, boy fulani, one of the best, nilitoka kwa producer mwingine Jamudu Mashoot International, aliniambiaga, unaona ule boy is the best audio person ashai work naye Kenya.
Mm.
Ikifika shooting audio he is very good. Lakini boy blunder yake ilikuwa ni moja, akishika no, akiwa sober the best employee ever, makukuambia nini fanya hii, lakini akishika tu hivi gauge yake kwa mdomo, two things zina need ku happen, either pesa yake iishe ama gauge iishe, ndo anarudi sober.
Addiction. Okay.
Either of the two.
Mm.
Damn.
Okay. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone.
Iko Nini. So wacha turuke US kidogo and yeah, US of course, watu waliamua kuelect raia fulani inaitwa Trump. Na Trump unajua itokagi watu wanatoka, ipendagi watu wanatoka shithole countries. Unajua Kenya unajua sisi ni one of those shitholes. So wacha tusikie hii.
U.S. citizens will not be able to bring their spouse to the United States if the spouse is from one of these 75 countries. I'm LaToya McBean Pompey, an immigration lawyer in New York. You might have already heard the devastating news that the administration has decided to pause the immigrant visa processing for your spouse. And you're probably scrambling and devastated, obviously thinking about the fact that you've done all of the right things, you've paid all of the fees, you've filled out all of those paperwork. You are probably just waiting now for an embassy interview date. Firstly, do not panic, okay? I know this is devastating, but do not panic. Number two, it's indefinite because the government has given some strange rationale for this pause, which will be challenged, guys. It will be challenged. And the rationale that they've provided is the fact that they would like to ensure that your spouse will not be a burden to the U.S. taxpayers. Your spouse will not
Unasikia hiyo?
Mm.
Hautakuwa a burden to the US taxpayer.
Taxpayer.
Mm.
Yeah, so a burden inasemaga ni uishie huko alafu u end up on welfare.
Mm.
Yes. So na hii ndio kitu moja imekuwa ikileta shida na ni the Somali community wale kwa Minnesota.
Mm. Mm.
Like kuna wengi sana wale ni a burden to the nini.
Oh.
Na au si a burden because of whatever, wana take too advantage of the whole
Because of their status.
The system.
shit. Yes. So alafu kuna wale pia wanatumia ile inaitwa section 8 housing, eh?
Mm.
Ile ni subsidized housing. So je inakuwaga meant for like kama ni wamadha wazee.
Mm.
So unapata ti madha mzee msom amechukua keja alafu anaishi na watu wengi kabisa. Na hiyo unajua ina break rules za section 8.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So but mnafeel nini jioni?
Is Kenya among the countries?
Mm. Ah, Kenya si watu
Kwa hizo seven.
Mi nikiona hizo list na kuangarada, not because of me, just because I know the Kenyans who are trying to dare abroad.
Mm.
Eh?
Mm.
Mkishaanza kuingia list kama hizo, iko same. But I think every country should protect itself from immigration.
Mm.
Sisi unajua si uangalia US na president alisimama akafungua boda moja, then tuko like, hey, Buddha. Naona kuja kuwa burden, si ndio? Because this is a third world country and country yenyewe haijatuweza sisi. So kwa nini hata ukisikia ati free visa for all, kuna time aliamka akasema free visa for African countries.
Mm.
Ko like, hey, maybe yes, but kuna zile countries una need screening because you already have wenye wako hapa. Of course they have not take, hawajaanza kuchukua job, unaweza sema ni job zetu, but wakishaanza kuwa na watu na nini, population inakuwa high. So the fact kama hii population yenye tuko saa hii, it's a headache to the government. They fulfill agenda. So when other countries wakienda tu, if it's a problem, ukiona washaanza kutoa hizi lists, wako na shida na hizi raya, washajua. Like vile umesema, like the Somali community, kuna communities too wao kuwaga noted by maybe their ward representatives na nini, because there's a way they behave.
Mm.
So me, I don't have a problem with it. I don't have.
But tukikuwa tu honest kabisa, ile tukukuwa honest, ndio at least niseme hivyo, ndio YouTube isikuwe na hizo ujinga zake.
Yeah.
Most of the wale watu wana try kuban, it's because of this, kwa sababu hao wase wengi, they do not become burden to the system.
Yeah.
Ase huwaga the most hardworking wase huko hivyo, hawatumiaga hata hiyo welfare wanasema, because they don't even qualify. But you know who does? Ni kale kakantri kanasumbua watu. Kuna mahali kuna like a community hapo New Jersey, people are not even talking about it. Hawa wase wako huko, hawa ndio the biggest recipients wa welfare.
Oh.
They don't work, hawafanyangi chochote, kazi yao ni kudinyana na kuzaa.
Kudinyana tu.
So family moja iko na watu wengi.
Mm.
Kuna mse mpaka alikuwa ameenda kwa interview kwa streets, wale amewapata kadhaa na utu tukofia toto tutakijinga. Nauliza, "Hey, wewe ufanya nini hapa States?" Hakuna. Wala watu huyu unawalishaje? Anaanza kujifanya asikiki fulani.
Aski. No habla English.
No habla, no habla inglés.
You know?
No
Yeah.
Yeah.
habla inglés.
So Ingekuwa ni hiyo story ya welfare, wangeanza na ase.
Eh.
Mm.
Sisi ako ka country kanataka kusumbua the rest of the world, wanaachana nako.
But kitu imenibamba na hii list ni kuna country moja jo ya East Africa pia ijapatikana. So kuna Uganda, of course, iko kwa hiyo list. TZ iko kwa hiyo list. Ethiopia iko kwa hiyo list. Of course Somalia. Are we surprised? South Sudan,
Of course.
Rwanda.
Malawi.
Alafu sisi hatuko. Which other Eastern African country haiko?
Haiko Congo,
Mesema Eastern African country. Congo I think iko.
Hawezi hata hawezi.
Haizi hata.
Eastern Africa.
Think tumetoka kubongaji yake leo.
Yes.
Burundi.
Yeah, jo. Burundi itakosaje kwa hiyo list?
Oh.
Burundi haiko kwa hiyo list. Burundi na Kenya jo.
Yeah.
Yeah, jo. Saizi jo unapepeta kadem kisikiza cheki.
Maybe ni vile Burundi ni wa Kenya.
Pepeta dem kisikiza kidumu. Kwa yes, tunaenda America. Yeah. Yeah, jo.
Maybe ni vile Burundi ni wa Kenya siku hizi.
Yeah.
But hii ndo ile story nilikuwa nasema.
Wanauza kahawa hapa Kenya.
Unakumbuka tukiongea about kuhama na kumajuu US una marry dem Kenya.
Mm.
Hii ndo hiyo story nilikuwa na relate na.
Yes.
Cause I think apart from pia ni kuprotect citizens wao pia.
Mm.
Cause tushaona hizo ma scam mob.
Yes.
Unaona, unasema wacha tuoane hivi. Chap chap for just for the papers.
Mm.
But
But Robo, once they get the papers, right, and they start working and they start paying taxes, you can't say again they are a burden to the unacheki, hakuna story ya welfare hapo. Then they are working. You get? Wanakuwa eligible for vitu kaa taxes, insurance, vitu kaa hizo. So wana contribute to the economy.
Mm.
Kuna wale kabisa they do not contribute to shit.
But ukiona hii list utaona mpaka hata Russia wako ndani.
Na
Mm.
Russia naye ni political.
Unaona sio? Unaona, so zingine ni political.
Ni political.
Yes.
'Cause wakimake decisions wanaangalia. Unaona why Kenya swaga safe? Kenya always hatukuwagi on the bad books za US.
Yeah, because every time they need something from us.
'Cause vitu mob Kenya sufanya, as much as watu try, tuko na almost a million Kenyans wako US. A million Kenyans wako US. Na majority of them ni Kenyans who waga hardworking, Kenyans who follow laws.
No.
Alafu ile kitu inatoka sisi huenda su assimilate rahisi.
Mm.
Tutaenda tuanze kufanya vitu huko
Vile wao hufanya.
You don't stand out.
vile ufanya. Kuna line fulani hata kama watu watainvest huku, but pia watu watainvest huko. People will try and do something huko. Kubreak law itakuwa sana. Ndio over kama kuna watu 1 million, definitely hauwezi kosa like aka 2% wale wanafanya mablunder.
Hawezi kosa watu kadhaa.
That's why Kenyans who almost most of the times waga clean. Unaona? Hata but ni Trump, ni country yake.
Ni Trump, ni Trump.
Lazima mtu angalie what's good for country yake.
Basically.
So kwa waliona hizi marriage hapa kuna vitu mambo mambo. Then aseme ndo ukimarry majuu ilikuwa ukienda lazima mke like 7 years. Pamoja. Na wale watu walikuwa wajanja, juu walikuja wakajua kuna hizi sham marriages.
Mm.
Ikakuwa wanatokea kwa hao yako. Wewe mkijua na kam kesho ati ndio umekam kwa house au husband and wife. Kumbe niliambiwa huo mtu huo welfare officer anatembea kwa keja, anaangalia vitu, alafu anakama anauliza the guy, taweli zenyu ni color gani? Hii nini ni mulipika? Unaona juu umeingia tu kwa hao ukakaa, juu amekaa mnajibu maswali, but anakuuliza vitu about the house, ndajidetermine kweli kama unaishi hapo.
Mm. Yeah.
Then mnaitishwa receipts. When was the last time you went out?
Yeah.
Mm.
Hamwezi sema mnakulaga kwa keja daily. Lazima mulienda dinner, lazima mkula utilities, who's paying.
Mm. Mm.
Haiwezi kuwa tu ni mtu mmoja analipa. Unaona, so hivyo ndio ushika, walikuwa wanashika shika watu.
Of which your system, bado your system ilikuwa inawaka because they were catching people. So the difference ni ukiangalia vile Democrats walikuwa wanaifanya na vile hao Republicans wanaifanya, you can clearly see that the Republicans are doing it with some malicious intent, like we do not want these people from the shit.
Yeah, Shithole, yeah.
Yeah, so unajua Republicans hapo umesema ukweli Zack, very 100%. But hapo maybe utapata Democrats walikuwa na counter, but Republicans wameamua kuiprevent.
Mm.
Okay. Alafu yeah, tukimalizia, acha tumalizie na hii story ilikuwa kwa The Daily Mail. Story ni study claims Earth's population may need to fall to 4 billion to save the planet. So kitu moja, nyi mnafeelingi Earth iko overpopulated ama tuko sawa tu?
Ah, watu waache zao bwana.
Sasa
Acha tusikize. Yeah. Okay, oh, hapa tu ni nini tu ina, yeah, but inasema hivyo, study ina claim Earth's population may need to fall to 4 billion to save the planet. But saizi umekuwa ukicheki countries kama Netherlands ina do vertical farming. Bill Gates anawambia mnaweza lea nyama bila ku ng'ombe. So mnaonaje ikibidi tulee nini bila nyama bila ng'ombe, si tunaweza ishi tu ama nyama itakuwa ikitengenezwa tu kwa lab?
if it's
Unajua sisi wale tumezoea ng'ombe original ndio tutateta, but watu wamekama wakapata ng'ombe fake. Alafu hiyo time kutakuwa na gene editing. So gene editing ikikua inamaanisha we can edit out parts zile zina cause cancer, alafu unaona kula.
Me I'm for that ako ka ng'ombe kalab, because without food you die. Ikikuguarantee that extra week, a month na nini, every day inakuanga ni it's a blessing.
Hii dunia waga inakuwaga tu populated in like sections.
But yeah.
Like, you understand? But if we can bring development in other areas, there's vast parts of this world that are unoccupied.
Za kama area yenu.
But ukileta developments watu watadinyana even more, alafu wajaze hizo parts pia.
Na watu si bado wana dedi.
Yeah, I think pia zi kitu funny ni if they are able to figure out history ya aging, itakuwa very bad.
Watu wanazana. I don't think we can ever fill the planet.
And I say this as someone who would love to see another 60 summers. Eh? I'd want to see that, but one thing I know is if they figure out aging, hatataka kudedi, because unajua itakuwa ikireverse.
Hata yeah.
Because one of the things hizo drugs za reverse aging wanasema ni the first thing that zinadu ni zina take back everything back to youth. So unaanza kustedi ovyo ovyo. Uko 17 umestedi ukicross barabara. Unachiki sasa unataka kuishi. Unajua at least unajua the more mtu zeeka, the more unaboeka na nyese, the more unakuwaga Yesu nichukue tu siishi.
Yes.
Yeah.
Lakini unajua kama bado uko 70 John, umestedi, uko sawa, uko healthy kabisa, unaweza kimbia, unaweza sprint. Because hiyo ndio kitu wanataka kudo. I think it's not going to be good for earth.
Yeah.
Itabidi watu wapigane. Itabidi watu wapigane.
It's either that ama it's I also don't think it's going to, ama it's not going to be free.
Itakuwa no children policy.
Utajipata hapa in 2070 when subscription yako ya kutembea imeisha, unaanguka.
Oh, kama ile nini ya
Ile movie
Lazima
yeah,
ya time.
ilikuwa ni series fulani inaitwa nini? Black Mirror. Ulicheki Black Mirror?
Mm-mm.
Ile ilikuwa ni disease, kuna disease but unaweza chukua medicine na subscription. So tutakuwa tukibonga hapa jo, robo so siku umeendaje, alafu naanza Safaricom inakuletea nini leo na Safaricom, the better option, alafu naendelea, yeah, so hiyo siku kuna Safaricom. Alafu ile time ukienda kunipatia story nasikia yeah, LemFi.
Oh, iko na ads.
Yeah, ni hivyo jo, alikuwa na hiyo inaweza kama hivyo.
So unatumia trial version.
Yeah, trial version, yeah. Ukileta story una reboot tu hapo haraka haraka.
Kuna movie ingine ilikuwa poa sana. Ilikuwa ni unabuy time.
Yeah.
So na iko tu displayed, unaweza unaiona.
Oh, I think Nila Justin ama
Justin nani Timberlake, ilikuwa movie kali sana in time, movie poa sana.
Timberlake. I think inaitwa In Time. Yeah.
So kae madhake ali run out of time. Ameng'ang'ana, sijui nani alimpa time mob. Pap, unaona tu kama hujamfikia umuongeze time, niko kubaia mtu data anadedi. So watu wana trade sana na time. Wadosi wana time mob.
I think itafika hapo.
Itafika hiyo level because
Uko na
Itafika hapo cause
there are so many things.
watch hours.
Unaocha. Unajua kwa nilikuwa nacheka nini kwanza mwafe? Yeye anajua vile wangati. So kumbuka last week ndo president amelaunch ile Vision 2060.
yeah.
So yeye alikuwa hapo ananiambia, Robo, hii si poa na kina na Zack. Namuuliza kwa nini?
Kwenda sasa
Ati ni Vision 2060.
hiyo ni sasa watu wameanza kuingililia through me.
Uja mtu ujara watu sana. But mwafe, unaona kama hii ya app, argument cause nani amekuwa kipushi kitu sana.
Yes.
Nakumbuka Gates, kuna interview alifanya akasema They look at resources, how resources zinaweza benefit watu efficiently, unaona, and effectively.
Yeah.
Kila mtu akuwe na something. But juzi tena nani alicontradict, antuaje, Elon Musk akisema in a few years time world watu wote watakuwa wadosi.
Ati money won't be important.
Money won't be important.
Yeah, nani, yeah, Elon ilikuwa, he just pulled shit out of
Ati
No, but more
his ass.
Does it make sense?
unaona ka life itakuwa easier, inamaanisha watu watakuwa na more kids. Tusiwa saa zingine pia kuna two coins, eh? When life is too easy ama when there's a lot of resources, watu tend to have less kids. Na pia when vitu zimejifinya sana, pia watu wanaweza tend to have less kids.
In Africa it's the opposite.
Africa ni
Uboga the opposite.
Ita depend.
Watu wa poor ndio wako na watu kibao.
wako na more.
Listen, me, I'm not taking advice from a selfish motherfucker who does not care about the people who are here now, na anatry kutuambia he cares about people who haven't been born, ati watakuja kukosa resources. You understand? So Bill Gates needs to cut that shit out. Huyu msee kutoka kitambo, I'm like, fuck you, tuko sawa. Generation zote zimekuwa zikikuja zikapata hii dunia vile iko, zikaondoka zikaiacha vile iko. You're not protecting shit from the future. You're just trying to be selfish, make yourself richer and yeah, so shut the fuck up. Watu waondoke. Hizi hawa watoi vile watazaliwa watajua vile kujihandle hiyo time ikifika. If people have to wear masks to cover their nini to impurities kwa air,
Hiyo time
Yeah, alafu pia, yeah, plus vile wanasema population itakuwa nini, 'cause uzuri wa earth, I think earth itafigure out vile kutudedisha.
if it has to be, yeah. Itajibalance yenyewe.
Ita figure out.
Yeah.
Itafigure out vile kutudedisha, 'cause pia hatutaki tukue too many.
Ita figure out.
Najua like sasa tuishi forever. Then notice pia it's a very
Yeah.
There's a way Mother Nature hufanyaga hivi sometimes, mkiwa wengi sana.
good,
Angalianga tu hivi anaachilia ka earthquake kamoja. Angalia tu hivi ka disease somehow.
Exactly, yeah.
usha notice nini, first world countries juu, I think hata vile umesema hivyo, first world countries juu vitu zinakuwaga figured out kabisa.
Somehow.
Hapo ndio madisaster happen kabisa.
Yeah.
'Cause sisi wanajuaga tu poverty itakuwa. Haunid hata natural disaster.
Mother Nature ako like, these are my last books.
Hapa mother nature. Lakini akina Japan sinkhole haraka haraka
Afrika tunapachikia.
Yeah.
inakumeza pup, umeenda tu hivyo.
Tunakumeza.
But pia kuna vitu kadhaa za kuleta equalization, either natural disasters, diseases, ama tuseme wengine war. Cause kuna kama sahii kuna kitu watu waangalii world vile iko. There's a lot of wars and rumors of wars.
Yes.
Ukiangalia country mingi, ukiona kaa Ukraine sahii, Ukraine sahii watu wanashikwa kwa street. Though yao kuna war inaendelea na Russia.
Yeah.
But Ukraine watu wanashikwa kwa mwafa anapita hivi, Usa anafaa kuwa anaingia kuja hapa.
Yeah, unashikwa uende wojo.
Kuna
Ni chekidem fulani akiwail jora yake ikichukuliwa.
ni noma.
Yeah.
Unabebwa lazima ukue conscriptment ya nguvu.
The more I yes.
But ukiangalia Russia ni wajanja. Russia nao wananunua watu wa kufight from all over the world. But ukiangalia country mo, ukiangalia Germany wameanza kuletea issue ya lazima watu ende military training. Unajua ukiangalia sentiments na actions from around the world, especially hizi countries za juu, ukiangalia kina Turkey, budget yao za military inaenda juu. Ukiangalia Europe, budget za military zinaenda juu. There's something that iko bound to happen, and this is a huge war ina come.
Yes.
World war lazima itafightiwa. Ni world war itakuwa mess.
Mi lakini kile kitu nacheki ikihappen, Africa itakuwa invaded next.
Yes. Hizo raya zitakuja huku.
Because say most probably watajinuke, wakishajinuke
Ra.
Wa kama Africa.
wakuwe places kuwe inhabitable.
Alafu wako like, oh.
The few weapons wako nazo. Hey, African leaders tu hata tuliwaambia ingine. Au unajua raya za Kenya hujidanganya tuko loyal, tuko haki loyal.
So
Tuko mzuko chukua tu, tuachie.
because mi naona walami watakama waseme they were once black.
Itakuwa tu.
Now they believe they were black. Waseme si tulitoka Kenya.
This is tunarudi Kenya.
Yeah.
Our ancestors were here.
So we are going back home. Nasema Africa is our land too. Unajua bila aibu tu. Hizi raya zinaga aibu. Because ukiangalia even hizi countries zenye zimejiweza, zenye zina result to war na nini. Sometimes vile nimeambia, somehow population huge control. Kama mko wengi just finds a way. Sahi hata inawaletea nini confusion kwa gender. Unapata msee anasema yeye ni dem. Anawalk around anasema yeye ni he's a potato. Anasema he identify he's someone's cat.
Cat. Mama cat.
Nacheki hizo confusion. But I think sisi because we're just cramming to be alive. We're surviving. We are Kuna mtu hata yuko guaranteed the next meal today as we speak, tukifanya hii podcast. We're just looking out for the basic aspect in humanity, in all of us. So but huko, because they have now unlimited resources, they are nini, so it's like self-cannibalization.
Yeah.
Yeah.
But yeah, stay safe out there. Wamesema ni how many? 4 billion, eh? Na tuko 8 billion. Inaonyesha one out of every two people, man. But watu watafigure out uko mbele.
Yeah.
Whatever happens, happens.
Yeah, tutajifigure out.
Nature, alafu the people who never exist, they never exist. I think sometimes you suteta sana jo, what if the human species goes extinct? We won't know. Let the next intelligent beings figure it out. Oh
Figure it out.
Let the roaches.
shit, they were there.
But hata naona
Let Kaga.
Let us figure out.
population control ina happen tu wenyewe tu.
You
Ukiangalia kaa mwafa hapa. Though najua kuna wengi, but officially ametuambia gani mmoja, si ndio? But ukienda malika Ngara kuna wengi. So unaona hiyo ina at least ina
Ngara, Ngarariga.
Ngara Ngararika hizo area, Ngara Ridge hizo zote.
Guangzhou.
Unaguanzu unapata watu hapo.
Cape Town.
Cape Town pia huko
Vile watu vunjiwa,
aliacha kadhaa.
Atlanta.
vile watu vunjiwa familia.
Yeah, nani?
Unasema hata Atlanta
Niliambia place ka States hata siwezi nyonga je.
Kuna place
Niko naogopa jo. Unaweza nyonga wache DNA yako hapo.
unanyongoa.
Kadem fulani kamlami kaka, I was man, Africa.
iuende na
Cheki, unafika pale kwa airport, you go like, we've been looking for you. It matched. Hey, pale ni serious, pale ni
DNA.
Yeah.
serious. But yeah, I guess population, but tukimalizia hizo nini, if they figure out aging, are you taking the drugs?
Hey, hiyo subscription tutachukua mpaka mali do itaisha.
Yes, of course. Yeah.
Mi kuna mali nafika nataka ku
Kwenda. Hiyo ni uongo.
sitaki kuishi ai.
Mi sahizi joint.
Wakifigure out hizo tembe, kusota nikuulize difference ya jana na leo ni gani? Ni umejiambia tu kuna difference.
Jana leo. Unajua jana leo.
Otherwise bila kujiambia, kama imeza tembe yako na jana ina feel, uanze kufeel like 20 years younger, hautataka kudedi robo, unajidanganya tu.
More. More. Jorobo is battling something drug resistant.
Oh.
Anajua fate.
Yeye anataka tu tembe za hiyo. Yeye hataki ya aging.
Anajua fate yake. Check it.
DR malignant.
Malignant, malicious people.
Yeah, jo. So but kabla tuishie, ingieni ikonini.com. It's real, it's a website and
Yes.
Yep.
all the shows are there. Unza click link alafu ibaki imekupeleka kule inakupeleka. Yes, March pia iko.
Machiko.
Match pia hapo.
Alafu I think Sunday tukue models tena. Yeah, jo.
Sana tuko tuna hit the streets of Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Alafu hii ndio inakuwaga the model director jo. Kipata hii raya jo iki model katikati ya tao jo.
Yeah. Yeah, but the Zak nini?
Eh?
Kamenje zilitoka bei poa.
Oh shit.
I'm lost. What's happening?
Tugawia macho brother.
Zak.
Usi.
Hujajita rada bana.
Huh?
Si April 12th.
Oh.